Bwana kiongozi. Kiongozi. Vipi bwana, mbona leo una huzuni sana bwana?
Hamna, sina huzuni tu. Mawazo, si unajua tena bwana. Mawazo tu, mawazo tu.
Unawaza nini bwana?
Mwanangu nawaza bora sababu umeniuliza. Tusaidiane kimawazo ndugu yangu. Yaani kuna jambo moja nawaza hapa sielewi wala nini. Nawaza hivi kwa mfano. Hivi kwa mfano ndugu yangu ile bahari kageuka supu. Tutakunywa na chapati ngapi? Wewe huoni kwamba hicho kitu kigumu? Hapo watu tunawaza mawazo mengine, tunaacha kuwaza vitu vya msingi kama hivi. Mtu unawaza vitu vingine kabisa. Bahari geuka supu sasa tutakunywa na chapati ngapi ile bahari? Tunawaza vitu vingine, tunaacha kuwaza vitu vya msingi. Hicho kitu cha msingi sana. Inabidi serikali iongee na nani na watu wa uzalishaji wa ngano waongeze production ya ngano iwe nyingi. Maana ghafla sasa hivi bahari kageuka supu, tutakunywa na chapati ngapi? Wewe uone kabisa kuna shida. Si kuna shida hiyo jamani. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuwaza. Watu wanakazana waza vitu vingine.
Ngoja mheshimiwa, umekula leo?
Kula ndugu yangu. Sema kweli mpenzi wa Mungu, mimi sijala kama.
Ya basi.
Yeah.
Asante kwa mawazo yako. Asante.
Poa bwana.